Karibu tena kwenye channel hii tuweze kujifunza kwa pamoja kama ilivyo kawaida yetu. Na siku ya leo nataka tujifunze jambo moja kwamba God can call anyone. God can call anyone at any time, at any place. Siku ya leo tutaenda kuangalia namna Petro alivyoitwa na Mungu katika huduma. Moja kwa moja kwanza tunataka kwenda kuanza kuangalia ni namna gani sasa huyu Petro alikutana na Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Luka tutaweza kukutana na hii habari ya Petro ambako Petro alikutana na Yesu pale baharini. Yesu alikuwa amekaa katika ufukwe akiwafundisha wanafunzi, lakini wakati akifundisha alikuwa amekaa katika chombo cha Petro. Kwa hiyo Petro alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimsikiliza Yesu. Baada ya kumaliza mafundisho, anamwambia Petro, twende mpaka kilindini ukatwike nyavu zako. Bwana Yesu asifiwe. Petro anatii, anamwambia okay, sawa, tutafanya, lakini tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu chochote, na majira haya sio majira ya uvuvi. Mm? Lakini kwa neno lako nitatii na nitafanya kama vile unavyotaka. Ukisoma katika Luka mlango wa 5 utaona haya yote ninayokuambia. Kwa hiyo tunamuona amini Petro anatoka pale na kwenda mpaka kilindini, anaanza kutwika zile nyavu zake, na alikuwa anafanya tu kwa ajili ya neno la Kristo. Na kwa kushangaza tunaona kwamba baada ya kushusha tu nyavu, samaki wengi wanakuwa katika amini, wanaingia katika zile nyavu. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwa sababu yale hayakuwa majira ya uvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukajiuliza ilikuwaje sasa wakaweza kupata samaki kwa majira yale? Neno la Mungu linasema mbingu na dunia na vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata wale samaki walikuwa ni mali ya Bwana, na wale samaki waliingia kwenye ile nyavu kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo kuu hasa ilikuwa ni kuupata moyo wa Petro, lakini pia ilikuwa ni kufundishwa kwa habari ya huduma atakayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata na ule wingi wa samaki walioupata mpaka nyavu zikataka kukatika, ilikuwa ni kama unabii wa huduma ya Petro atakayokuja kuifanya baadaye. Sasa tunamuona Petro baada ya kuona vile, cha kushangaza anaongea kitu ambacho hata akirelate na ile situation nzima. Anasema toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia ule uvuvi ule wa samaki, kupitia wale samaki waliopatikanika, Mungu anaanza kuufunua moyo wa Petro, anaanza kumshuhudia ndani yake kusema okay, unatakiwa kutambua kwamba uko na mtu ambaye ni wa tofauti kuliko wewe, we are not the same, na niko hapa kwa ajili ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaona kabisa kwamba mimi sistahili, sistahili kabisa, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Ilikuwa ni hatua ya kwanza ya Mungu kumwokoa Petro. Baada ya kuvua wale samaki, Mungu anamwambia sikiliza Petro, wewe hautakuwa tena mvuvi wa samaki, bali utakuwa ni mvuvi wa watu, nifuate. Petro anafanya uamuzi wa kuacha vyote na anamfuata Kristo. Tukiangalia hii story ya Petro mbele, tunakuja kumuona Petro baada ya kutembea tembea na Yesu, kujifunza vitu kutoka kwa Yesu, anakuja kumwambia Yesu, hebu niambie, mimi nimeacha vyote na wenzangu tumeacha vyote, tumekuja tumekufuata ili tupate nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia sikiliza Petro, don't worry, don't worry. Yes, umeacha vyote, lakini kumbuka utakapoviacha vyote kwa ajili yangu na Injili. Tukiangalia sasa katika kitabu cha Marko, anasema ukiacha vyote kwa ajili yangu na Injili utapata mara 100 wakati huu sasa na uzima wa milele baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kwamba inapofika Mungu anapokuita, yamkini ni kwenye part time ministry au full time ministry, na ukafanya maamuzi ya kujitoa kwa ajili ya Injili ya Kristo, Mungu anakuambia hautafanya bure, atakulipa.
Kwa nataka nikutie moyo ambaye Mungu amekuita katika huduma ya namna yoyote ile, ambao uko katika huduma yoyote ile. Mungu ni mwaminifu. Yamkini ndio uko kwenye process ambako sasa anakuita, anakuambia mwanangu njoo, nimekuweka katika huduma hii, nimeweka katika huduma hii, lakini una sita sita ndani ya moyo wako, unaona okay, itakuwaje sasa na mambo mengine kama hayo. Nataka nikwambie kwamba Mungu alikujua tangia ukiwa tumboni mwa mama yako, na anajua ni namna gani utakavyoenenda, ni namna gani atakavyokufanikisha, ni namna gani ya kufanya na ukafanikiwa. Kwa hiyo don't worry, kinachotakiwa ni obedience, utii. Haleluya, utii ndicho Mungu anachokiangalia kwako. Petro yeye alichokifanya alitii, akaendelea kufata. Inafika wakati Yesu anapita katika kipindi kigumu pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wanaanza kutengana na Yesu pasipo wao kutarajia, na kinachotokea ni kwamba Petro anakuwa suspected kwamba ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, na anasema hapana, simjui mtu huyu. Anamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kumkana kwa mara ya tatu, ndipo anapokumbuka kwamba alipewa unabii kwamba utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Jambo jema na zuri na la kufurahisha ni kwamba Petro baada ya kugundua kwamba amemkana Yesu, kwamba amemkosea Yesu, alichokifanya ni kutubu. Amen. Tunapoona, tunaposhuhudiwa ndani ya nafsi zetu kwamba tumemkosea Mungu, tunachotakiwa ni kushuka magotini na kuomba toba na kuomba rehema na kuomba Mungu unisamehe. Unapomkosea Mungu sio wakati wewe kumkimbia Mungu, bali ni wakati wewe kumsogelea Mungu. Asema kisogeleeni kiti chake cha rehema ili muweze kupata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wewe kujishusha na kumwambia Mungu wangu, nimekosa, ninaomba unisamehe. Petro alilia kwa machozi akamwambia, nimekukosea Mungu wangu, ninaomba unisamehe, na Mungu akamsamehe. Haleluya. Safari inaendelea baada ya kutubu na baada ya kuanguka na kuinuka, Mungu anaendelea kumsaidia Petro. Tunamwona sasa Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Walikuwepo pamoja na ndipo ukaja nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni matayarisho ya yeye sasa kuianza huduma rasmi. Kumbuka ni wakati sasa Yesu ameshaondoka na aliwaambia kwamba mimi naondoka, lakini atakuja Roho Mtakatifu ambaye yeye atakayewaongoza katika yote, katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamuona baada ya Petro kujawa na Roho Mtakatifu anasimama very boldly kati kati ya ile jamii ambayo alimkana Yesu, anasimama anaanza kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika mji ule ule ambao alimkana Yesu, na ndio mji huo huo anapita anaanza kumhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapata nguvu ya kumhubiri Yesu kwa sababu ya uweza wa Roho Mtakatifu juu yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuone kwamba unapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinazokupa ujasiri wa kuweza kuihubiri Injili. Kuna video nilifanya nikasema ukitaka kufanya vizuri katika huduma kuna mambo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyapata, na nikasema miongoni mwao ni uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika mambo yote, kwa sababu Roho Mtakatifu anayajua mambo yote ya sasa na yajayo. Yes. Kwa hiyo sasa anavikwa nguvu mpya, anaanza kutembea na kumhubiri Kristo. Lakini siku ile ile ambako alivikwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunaona kwamba alihubiri na watu 3,000 wakampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yes. Process ya kuitwa na kusimamishwa katika huduma sio process ya siku moja, inachukua miaka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika utoto unakuta Mungu anakuandaa katika mambo yale yale ambayo unayafanya. Ukimwangalia Petro, Petro alikuwa ni mzoefu, alikuwa ni mvuvi mzoefu, lakini hakujua katika ile kazi yake ile ile ya uvuvi, basi ndiko Mungu anakomwandaa kwa ajili ya kuvua watu. Yani it's the same thing lakini in a different way. Huku ilikuwa anavua samaki, huku anavua watu. Ukimwangalia Musa, tuchukue mfano wa Musa. Ukimwangalia Musa, Musa anapelekwa jangwani, anaenda kufuga kondoo miaka 40. Ile miaka 40 ilikuwa ni miaka ya kupewa experience, jinsi gani ya kuongoza kundi, ni jinsi gani ya kuwa mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tunaona the same 40 years inakuja kumaliziwa na Musa tena jangwani. Tukimwangalia tena hata David yeye alikuwa ni mchunga kondoo, na katika kuchunga kondoo, wakati wanyama wakali walikuwa wakitaka kuvamia kundi, tunamwona dubu, tunamwona simba, alipambana nao akawaua ili wasiweze kurarua wale kondoo wa baba yake. Lakini kwa namna ya kawaida naona kwamba ni maisha tu ya kawaida, ni mambo ya kawaida, lakini no, Mungu alikuwa anampitisha, Alikuwa anamwandaa kuwa mfalme mpiganaji wa taifa la Israeli, mfalme atakayesimama kwa ajili ya kulinda kundi kubwa la wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna mambo ambayo umeweza kuyafanya tangia utoto wako mpaka leo yanakuandaa kwa ajili ya huduma yako. Yamkini kuna mambo ambayo unayafanya sasa hivi lakini yanakuandaa kwa ajili ya baadaye. Mimi nakumbuka kipindi niko nakuwa, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kufundisha na sikujua kwamba leo nitakuwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usidharau vile vitu ambavyo vidogo vidogo ulikuwa ukivifanya huku nyuma, vile ndivyo vinakupa experience ya kukuingiza katika huduma. Amen. Mungu akubariki sana. Ni kuombe basi uweze ku like this video, lakini pia unaweza uka comment vile umejifunza na mambo mengine, interact with me on a comment section, lakini pia usisahau kuweza kushare this video with others ili uweze kujifunza kama mimi na tulivyojifunza wakati huu. Mungu akubariki sana. See you next time.